Selous TV, tupo pamoja.
Enda wapi kujenga stendi na Parangu wote mnajua. Sasa mimi sina mengi sana. Kuna wageni mbele yetu, kuna mgeni rasmi amekuja kuzindua mradi huu wa stendi. Kwa hiyo naomba usikivu, naomba muwe na staha, sio mnakunywa pombe unakuja kunyosha kidole. Hiki kitu hakitawezekana. Nikisema
Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza bado naendelea kushukuru mradi wa TASAF. TASAF hii hapa Parangu tuliibua mwaka 2015. Kuna wanufaika wengi wako hapa, kama mpaka sasa hivi tumepata wametumia milioni 21, wanaendelea pia kufanya shughuli mbalimbali. Kuna wanufaika wengine tulipata wanafanya shughuli mbalimbali, kuna wengine wanasomesha watoto. Uongo jamani, wananchi wangu? Lakini pia kuna miradi mbalimbali ya kina mama ntilie, kuna magenge, wengine wameingia kwenye kilimo. Wananchi hawa mashahidi. Baada ya kuendelea ndipo tuweza kuibua huu mradi, na tuseme tunaishukuru sana serikali.
Wazee wangu ndio mnielewe hapo. Wasemaji sana katika kamati hizi basi wanakuwa ni mali ya mtu. Matokeo yake utakuta gharama zinakuwa kubwa na mradi usiishe, halafu hela zinakuja mfukoni. Nataka tu niseme kama kazi hiyo iwezi, kuanzia leo ni bora uache, ni bora ufanye ujiuzuru, kwa sababu utakachokutana nacho ukutarajia. Nitakapokuja mimi na mkurugenzi wangu huyu hapa kukagua, nikisikia malalamiko, nikifika kukagua, tukapitia nyaraka, tukagundua nyinyi mnanunua vitu vya bei ya juu wakati vitu hivyo vimeweza kupata kwa bei ya chini. Maana yake nyie mmetengeneza issue, mmetengeneza mpango. Sasa ninaomba sana hayo msiyafanye, msiyafanye mkizingatia kijiji hiki cha Parangu mna heshima kubwa sana. Hapa anatoka Mheshimiwa Jenista mbunge, Mheshimiwa waziri anatoka hapa, mratibu wa TASAF wa mkoa hapa amezungumza kwamba TASAF yenyewe hii iko chini ya mtoto wenu kama waziri anaisimamia. Sasa msimwangushe, isionekane nyinyi mnafanya madudu halafu sifa mbaya aende kupata mheshimiwa mbunge. Hatutakubali. Msababishe matatizo diwani apate shida, msababishe matatizo mimi nipate shida na mkurugenzi wangu na halmashauri ya wilaya. Haiwezekani. Wajumbe wa kamati ya fedha mpo? Haya, msimame. Hizi hela hizi zote za wilaya hii zinasimamiwa na waheshimiwa hawa. Hawa ndio kamati ya fedha, utawala na mipango. Mwenyekiti wao ni mimi. Afisa masuhuli, mhasibu mkuu wa halmashauri ni mkurugenzi hapa, ndio mhasibu mkuu. Sasa ni wasii, twende tutekeleze mradi huu kwa weledi. Kama unaona mtu mwingine anataka kuongeza gharama, we kataa, na ukikataa toa taarifa bila kujali huyu anakuambia mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata au mtu mwingine yoyote. Nimejifunza sana pale, pana mivutano mingi sana. Tumekwenda mimi na mkurugenzi mpaka saa 6 usiku kutatua migogoro ya pale. Mheshimiwa diwani, usiwe sehemu ya wewe kuleta mchanga kwenye mradi huu, kwa sababu utakuwa na interest na nini na mradi huu. Kwenye maadili hii haitakiwi. Haya mambo tumeyakuta Peramiho. Mimi na trekta, nina hiki, nina hiki. Hapana. Wewe ni msimamizi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kama kuna mtu anataka kuongeza gharama wakati kuna vitu vinapatikana nafuu, toa ushauri, mambo yaende inavyotakiwa. Lakini na wewe usiseme ukiongeza hii na mimi nitapata hii. Lakini bahati nzuri dadangu Astrida, sijasikia kwenye sekondari ile pale mabilioni yaliyokuja pale, sijakusikia. Uko vizuri, una weledi mzuri sana. Mheshimiwa Astrida oye! Huyu hana tamaa. Ana tamaa au hana? Hana. Lakini nyinyi Mtapenda mheshimiwa diwani, unajua hapa tungefanya hivi na hivi tungepata maji ya kunywa. Kuna Kiswahili kinaitwa maji ya kunywa. Kwenye hela hii hakuna maji ya kunywa. Maji ya kunywa tumeleta mradi wa maji, mnywe yale ya bomba. Maji ya kunywa yanapatikana kwenye hela hii. Maji ya kunywa si mnapata sasa hivi. Kuna mradi mkubwa umeletwa hapa wa maji, si ndio? Yale ndio mnywe. Maji ya kunywa kwenye hela. Ni Kiswahili tu, maji ya kunywa. Maji ya kunywa maana yake nini? Nilitaka niseme haya, lakini lingine, mwenyekiti wa kijiji. Simama bwana, wewe mwenyekiti wa kijiji. Hey, tena mwanamke, rais mwanamke, mbunge wa hapa mwanamke, si ndio? Mkurugenzi mwanamke, mgeni rasmi wa leo ni mwanamke, diwani ni mwanamke. Hapa kuna kazi za kufanya, nguvu za wananchi. Ile asilimia tuliyosema kuchimba msingi, wananchi hawa wakaenda kuchimba ule msingi, si ndio? Unathamanishwa kama ungekuwa unachimbwa kwa fedha tungelipa shilingi ngapi, si ndio? Nguvu za wananchi zinaingia kwenye asilimia. Kwenda kupakia mawe, jamani, twende tukapakie. Watu wanaenda kupakia kwa kujitolea, wanaenda kupakia badala ya kulipa fedha, si ndio? Ni nguvu za wananchi. Leo kupakia mchanga tena unachukua kwa vitongoji. Una vitongoji vingapi? 10, vingi sana. Unagawa tu, kazi hii vitongoji viwili, kazi hii wanakwenda hawa, kazi kulingana na ukubwa wa kazi. Tunahitaji Parangu twende tukajitolee mambo haya. Mheshimiwa Diwani, ninaomba kazi ifanyike kama mlikuwa mnafanya kule. Mwenyekiti wa kijiji, inawezekana haiwezekani? Sitaki kusikia kwamba kila kitu hela, kila kitu hela. Hapo 10% atoe nani? Itoe halmashauri. Yaani tulipe hela pale 10%. Haiwezekani. Nguvu za wananchi. Ninaomba sana wananchi wenzangu tuungane kwenye hili. Habari ya kusema milioni 225 hela nyingi sana, sio nyingi. Ukitaka kila kitu ifanye hela, sio nyingi. Kazi nyingine tuifanye wenyewe, zile za mikono. Zingine zitafanya hela. Twende hivyo. Wazee wangu, inawezekana haiwezekani? Maana hapa tunazungumza na wazee ambao wamefutwa kujitolea. Sasa wangekuwa vijana ingekuwa vizuri zaidi, lakini utaratibu unabaki kuwa huo. Mtakaposikia majitoleo lazima yafanyike. Hakuna kusema kwamba huku kuna hela. Taratibu za sheria zitachukuliwa kwa wale watu ambao wataambiwa kujitolewa, hawataki kujitolea. Sheria si zipo, fuata hizo taratibu. Haya ndio maelekezo yangu. Kazi zote zitakazoorodheshwa kwenye mpango wa nguvu za wananchi ziende zikafanyike, ziende zikafanyike. Tunaelewana jamani? Na zinapofanyika, na wewe mwenyekiti uende ukashike sululu, diwani.
Nusuru Kaya Maskini. Na kama tunavyojua mpango wa Nusuru Kaya Maskini kwa sasa unasimamiwa na mama yetu na mbunge wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama kitaifa, sio kwa ajili ya Peramiho, lakini kitaifa yeye ndio msimamizi wa shughuli hizi za mpango kama waziri. Kwa hiyo tumekuja hapa tupeane umuhimu wa mpango kwa ujumla wake. Kwanza nataka kusema kuwa mpango wa kunusuru kaya maskini ambao tunatoa ruzuku kwa kaya 120 katika kijiji hiki ndio uliopelekea tukapata majengo haya matatu. Hivyo niombe tu kwa wananchi, tunapoenda kuzipokea ruzuku za kaya maskini, tutambue kuwa lengo la serikali pamoja na kutupa majengo haya, lakini bado linajikita kwenye kuinua kipato cha kaya na kuongeza fursa za kupata kipato mbalimbali. Leo tunajenga stendi, tunajenga maegesho magari, tunajenga vyoo, tunajenga pia fence kwenye eneo la stendi. Lakini mwisho wa siku tunatarajia walengwa hawa na wananchi wa kijiji cha Parangu tutafanya biashara mle ndani. Katika kufanya biashara mle ndani tutainua kipato cha kaya. Kwa hiyo niombe ushiriki uanze mara moja kwa asilimia zile ambazo taarifa ambayo imesomwa kwa mgeni rasmi imeeleza ni kwamba TASAF imetoa milioni 225. Hii milioni 225 ni asilimia 90 tu ya utekelezaji wa mradi mzima. Kijiji cha Parangu mna wajibu wa kukamilisha asilimia 10 kama tulivyoelekezana wakati wa kuibua mradi, na tulipiga vigelegele na tukashangilia. Fedha zimekuja. Niombe sana serikali ya kijiji cha Parangu tuhimize wananchi wetu kuhakikisha kuwa tunashiriki kwenye kutoa asilimia 10. Asilimia 10 ya miradi hii ni milioni 22.5. Na hii sio lazima itolewe kwa maana ya fedha.
Hii inatolewa kupitia ushiriki wetu.
Pia tushirikiane na wenzetu wa mkoa, kama mnavyojua hapa tunaambatana nao ngazi ya mkoa. Tushirikiane na wenzetu kutoka ngazi ya wilaya, tuna mratibu wa wilaya mpaka kwenye ngazi ya jamii kuhakikisha wataalamu wetu wanatimiza majukumu yao kama inavyotakiwa, hasa maafisa wa kada ya ujenzi na manunuzi, ili tusikwame katika mradi huu pamoja na wananchi wa eneo husika kwa kuchangia 10% ya nguvu zao katika kutekeleza mradi huu. Parangu oye! Parangu oye! Mratibu wa TASAF ameeleza mradi wetu wa TASAF unagharimu takribani milioni 225. Ili uweze kukamilika lazima nguvu za wananchi zihusike, na nguvu za wananchi hizo ni asilimia ngapi? 10. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tena na tena, tushirikiane na wataalamu wetu kuhakikisha hizo 10% ni karibu milioni 25, 24, lakini sio lazima mtoe keshi, kwa kutumia nguvu kwenda kusaidia kazi zaidi, kushusha mawe, kushusha tofali, kusaidia kazi mbalimbali ili 10% itimie na mradi ukamilike. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Kwa hili lazima tuweze. Kwa pamoja tusaidiane. Kazi ya kuleta hii fedha ni kubwa sana, milioni 225. Kuna halmashauri ngapi? Kuna wilaya ngapi? Kwa nini Parangu? Neno la kumshukuru mheshimiwa aliyotusaidia kuzileta hapa fedha hizi ni moja tu. Hatuwezi kusema asante ya mdomo. Asante yetu sisi wana Parangu ni kwenda kujitolea pale site. Asante yetu sisi ni kwenda kutolea nini? Asante yetu wana Parangu kwenda kujitolea wapi? Hapo ndipo tutakuwa tunamshukuru mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri mwenye dhamana hii. Kwa hiyo kama tunampenda binti yetu, kama tunampenda mtoto wetu, tukajitolee ili tusiweze kumwangusha. Parangu oye! Hapo vipi? Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa mafunzo ya wajumbe wa kamati yaliyotolewa yatatusaidia katika kusimamia, kufuatilia na kutekeleza shughuli kwa weledi mkubwa mno, na mwisho kupata matunda tarajiwa na kufanikisha malengo ya serikali kupitia TASAF. Ndugu wananchi, baada ya kueleza maelezo haya, niwaendelee kuwasisitiza tena na tena tushiriki kikamilifu katika ujenzi wa stendi ya mabasi inayojengwa Parangu, kwani tukifanya hivyo tutasaidia kwanza kukuza mji wetu wa Parangu. Kama magari yatafika, wananchi wa Parangu wataenda kufanya shughuli za ujasiriamali, maana uchumi, mzunguko wa fedha utakuwa nini? Utakuwa mkubwa, watu watapata fedha, mji unafanya nini? Unakuwa. Tumepata shule hapa, wenyewe mnajua shule sekondari ya Jenista, maana tuna vijana wengi sana wanatoka katika nchi hii, wakitoka moja kwa moja wanakuja na wageni wao na ndugu zao. Tunaendelea kuongeza kipato cha wanaparangu na mji unafanya nini? Unakuwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatekeleza huu mradi, nasisitiza kutakuwa na shughuli zinaendelea. Simenti.
Mradi huu wa ujenzi wa stendi hapa katika kata yetu tumeupokea vizuri sana, kwa sababu huu mradi utatupatia fursa nyingi, hasa sisi vijana utaenda kufanya biashara mbalimbali, na katika kijiji chetu cha Parangu utakuwa na uchangamfu wa vitu mbalimbali.
Selous TV, tupo pamoja.